The Spirit of God.
Roho Mtakatifu wa Mungu.
Invite the Holy Spirit.
Karibisha Roho Mtakatifu.
Tell the Spirit of God that I need you this morning.
Ndiye Roho wa Mungu, ninakuhitaji asubuhi ya leo.
Ask the Holy Spirit
Ulize Roho wa Mungu aweze kukusaidia asubuhi ya leo.
to help you this morning. Ask the Holy Spirit
Tisha Roho Mtakatifu
to open the eyes of your understanding.
ili afungue macho ya ufahamu wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Come on, ask the Holy Spirit to help you this morning.
Endelea kualika Roho wa Mungu akatawale.
You need an encounter with the Holy Spirit.
Aweze kukutana na Roho Mtakatifu.
I need an encounter with the Holy Spirit.
Naomba nakuhitaji Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Oh,
Katika jina la Yesu tunakuhitaji Roho wa Mungu. Tunakuhitaji katika ibada hii.
the eyes of your understanding be open.
Macho ya ufahamu wako yakafunguke.
The eyes of your understanding be open.
Macho ya ufahamu wako yakafunguke.
The eyes of my understanding be open.
Macho ya ufahamu wako yakafunguke.
Revelations through the word.
Kwamba kupitia kwa ufunuo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Oh,
Shala la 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 la.
Holy Spirit.
Itoya mama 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 mama.
Spirit of God. Place your right hand on your chest.
Weka mkono wako wa kulia kwenye kifua chako.
Place your right hand on your chest.
Mkono wako wa kulia eka kwenye kifua chako.
And ask the Lord,
Na muulize Bwana,
give me a new heart.
nipe moyo mpya,
A heart of flesh.
moyo wa nyama,
A heart for kingdom leadership.
moyo wa uongozi wa kifalme, moyo wa utumishi.
A heart for servant leadership. Ask the Lord to give you a new heart.
Pia Bwana akupatie moyo mpya katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Ask the Lord to give you a new heart.
Pia Bwana akupatie moyo mpya.
Say, Lord, create in me a clean heart.
Pia Bwana niumbie moyo safi.
Lord, create in me a clean heart.
Bwana niumbie moyo safi.
Lord, create in me a clean heart.
Bwana niumbie moyo safi.
And renew a right spirit.
Na ukaweze kuuisha roho mpya.
Renew a right spirit.
Ukaweze kuuisha roho nzuri.
Renew a right spirit.
Ukaweze kuifanya upya roho yako.
Renew a right spirit.
Kaifanye upya roho yako.
Renew a right spirit.
Kaweze kuifanya upya roho yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Ask the Lord to create in you a clean heart, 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 the right heart for leadership, for service.
Muulize Bwana akaweze kuumba moyo safi, moyo safi, moyo safi, moyo safi, moyo safi, moyo ulio sawa wa uongozi kwa sababu ya huduma.
Lord, create in me a clean heart, a clean heart, and renew the right spirit within me, O God.
Mungu niumbie moyo safi, moyo safi, ili ukaweze kufanya upya roho aliye sawa ndani yangu, e Bwana, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana,
We give you praise.
tunakupa sifa.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Now put your two hands on your chest.
Sasa eka mikono yako yote miwili kifuani. Shakata badu shelikata.
Hallelujah. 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 We sing hallelujah. Hallelujah. We sing hallelujah. Let's all sing together. We sing hallelujah. Sing from within your spirit. Hallelujah. Holy Spirit. Holy Spirit.
Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit of God,
Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu, asubuhi ya leo
Holy Spirit of God. This morning, we surrender unto you, God.
tunajikabidhi kwako, e Mungu,
We depend upon you. We have no power of our own.
tunakutegemea wewe, hatuna nguvu zetu wenyewe.
This morning, break us.
Asubuhi ya leo ukatuepushe, asubuhi ya leo ukatuvunje vunje, ukatuvunje vunje asubuhi ya leo.
This morning, break us. This morning, break us. This morning, melt us.
Asubuhi ya leo ukatuyeyushe,
This morning, deliver us.
ukatukomboe asubuhi ya leo.
This morning, shape us.
Asubuhi hii ukatuandae,
Let our thinking be shaped.
kila kitu kikaandaliwe,
Let us have the right mindset.
tuwe na mtazamo ulio sawa,
Grant us understanding, Lord.
katuumbie ufahamu Bwana, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Let your anointing fall over us, Lord.
Upako wako ukatiririke juu yetu.
We pray for understanding, Lord.
Naomba kwa sababu ya ufahamu,
We pray for insight, Lord.
naomba kwa sababu ya kuelewa,
We pray that we will be receptive to your word.
tutakuwa na upokezi kwa neno lako katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. We take authority in the realms of the Spirit and we declare that your counsel shall prevail in this place.
Tunachukua mamlaka katika ulimwengu wa anga na tunatangaza kwamba uwezo wako utatawala eneo hili.
I set any captive free. I set every heart free.
Tunaweka walio mateka huru, kila mmoja awekwa huru.
I set your mind free.
Naweka mawazo yako huru, weka maisha yako huru, fungua huduma yako huru, huduma yako inawekwa huru, upako wako unakuwa huru.
I set your life free. I set your ministry free. I set your calling free. I set the anointing free. You will function in the name of Jesus Christ.
Utatumika kwa jina la Yesu, utakuwa ya maana kwa jina la Yesu, utazalisha kwa jina la Yesu, utazalisha kwa jina la Yesu.
You will be useful in the name of Jesus Christ. You will be fruitful in the name of Jesus Christ. You will be productive in the name of Jesus Christ. You will not struggle in ministry anymore.
Hakuna kung'ang'ana kwa huduma tena, katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. I speak clarity of vision. I speak clarity of vision.
Naona tangaza uwezo wa kuona vizuri.
May the Lord bring directions to your path.
Bwana aweze kuweka mwelekeo katika njia yako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunakupa sifa,
We give you praise. Give you all the glory.
tunakupa utukufu wote
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Clap your hands and shout another amen to God.
Piga makofi yako, shangilia.
Somebody declare a glorious amen and amen.
Inua mikono yako ukapigie Bwana makofi.
Shake about 7 people and tell them,
Wafikie watu kama saba, waambie
birth a movement.
kwamba nitengenezee njia.
Say, give birth to a movement. I can't hear you say, give birth to a movement. Shake 7 people.
Wafikie watu saba.
Give birth to a movement. Somebody is not in church.
Mtu hayuko hapa.
Tell the person, give birth to a movement.
Ambia mtu kwamba ukaweze kufungua njia ya kusonga.
And then the next 7 people, you are telling them, it is a birthing time.
Watu wengine saba unawaambia
Birthing time.
ni wakati wa kuzalisha,
It is birthing time.
ni wakati wa kuzaa ama kuzalisha, ni wakati wa kuzaa.
It is birthing time. Give the Lord a clap and a shout of praise.
Pigia Bwana shangwe na
Hallelujah. Amen.
Amen.
How do we say that? Is it Songa Mbele or whatever? Come forward.
Ya, songa mbele, songa mbele tafadhali.
Songa Mbele, tafadhali. You know, today I'm going to be teaching.
Leo tusonge mbele tafadhali.
Hallelujah. Praise the Lord.
Haleluya.
Songa Mbele, tafadhali, songa mbele. Don't hide.
Songa mbele tafadhali.
Hallelujah.
Amen.
Songa mbele. Unless if you have a baby, you can sit at the back.
Kama una mtoto basi uketi nyuma, lakini kama una mtoto inaruhusiwa.
If you're holding a child, that's okay. But if you're not holding a child, songa mbele.
Wengine wote tukaweze kusonga mbele tafadhali, kwa haraka, tuharakishe tukasonge mbele. Aisha, tusaidie watu wakaweze kusonga tafadhali kwa haraka.
Amen.
Asante sana. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Give the Lord a clap again.
Pigia Bwana makofi tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay. Let's all be seated. Please make sure everybody is seated.
Sisi wote hakikisha popote ulipo umeketi.
And all those outside, please come inside.
Wale wote ambao mko nje, tunaomba mkaweze kuingia ndani.
Some people get so busy for nothing.
Watu wengine wanakosa kazi wakiwa huko nje.
Tap your neighbor on the shoulder and say, get busy for something.
Mwambie jirani yako kwamba usijishughulishe pasipo kitu, lakini jishughulishe mahali kuna kitu ama jambo la muhimu.
Hallelujah.
Haleluya.
The last time during the teachings,
Na wakati wa mwisho katika mafundisho
we dealt on a very important subject,
tulikabiliana na mada iliyokuwa ya muhimu,
which I want to restate again to remind us
na pia nataka kurudia tena kujikumbusha
and to open you up into something new.
na eweze kukuelekeza katika jambo jipya.
But before I proceed,
Na kabla niendelee,
I want to bless God for today,
nataka kubariki Mungu kwa ajili ya leo, kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu.
for he has been faithful. Amen.
Amen.
And I want to bless God for the leadership of Word Mission,
Nataka kushukuru Mungu kwa uongozi wa huduma hii, mtume wa Mungu, mume wake na kikundi kizima, tukaweze kusherehekea neema.
the apostle of God, the husband, and the entire team. Can we celebrate grace in the house?
Haleluya.
I also want to bless God for the servants of God in the house.
Nataka kushukuru Mungu kwa watumishi wa Mungu walio pamoja nasi.
We really appreciate your presence.
Tunashukuru uwepo wenu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's celebrate them. Let's celebrate them.
Tukaweze kushukuru Mungu kwa makofi kwa sababu yao.
Hallelujah.
Haleluya.
It is not every leader who wants to sit under the voice of another leader.
Si kila kiongozi anakubali kuketi chini ya sauti ya kiongozi mwingine.
Amen.
Amen.
If you see other leaders sitting under the feet of other leaders,
Ukiona viongozi wengine wanaketi katika mafundisho ya viongozi wengine,
then it means they are qualified leaders.
inamaanisha ni viongozi waliohitimu.
Hallelujah. Let's celebrate them again in Jesus.
Haleluya. Tukaweze kushukuru Mungu kwa makofi kwa sababu yao.
Amen.
Amina.
Once again, I bring greetings from South Africa, House of Roa,
Mara nyingine tena naleta salamu kutoka Afrika Kusini katika kanisa langu,
where I happen to be the
pahali ambapo mimi ndiye mchungaji mkuu katika huduma hiyo.
senior servant of the house. I've always seen myself as a servant.
Siku zote nimejiona kama mtumishi,
I always counted a privilege to be a servant.
huwa na hesabu tunuku kuwa mtumishi.
You know, when you come to my church,
Wakati unakuja katika kanisa langu,
if you're not careful, you will not know that I'm the overseer.
kama hujamakinika hutaelewa mimi ndiye mmiliki.
Except when I'm preaching or maybe where I'll sit, then you know, okay, oh, this is the overseer.
Ila tu ukinipata nikihubiri ama mahali na keti, ndio unaweza kuelewa ni mimi ndiye msimamizi.
Hallelujah.
Haleluya.
When you come to my church,
Unapokuja katika kanisa langu,
until you are told,
mpaka vile utaelezwa,
you will not be able to just look around and tell that that's the overseer.
huwezi kuangalia kwa macho yako na kuona kwamba huyo ndiyo msimamizi.
Because my perception about leadership
Kwamba mtazamo wangu kuhusu uongozi
is based on revelation.
inategemea ufunuo.
Hallelujah.
Haleluya.
How I became a leader
Vile nilifanyika kiongozi,
was not by an appointment of a man.
si kuchaguliwa na mwanadamu.
So why do I need to feel as a leader if nobody calls me a leader?
Kwa nini nihisi kuwa kiongozi kama hakuna mtu ambaye ananitambua kama kiongozi?
Already, I know that I am a leader,
Tayari ninajua mimi ni kiongozi
and the Lord God has called me for a purpose.
na Mungu Bwana ameniita kwa kusudi hilo.
And so, the fact that I know that I'm a leader,
Na sasa ukweli najua kwamba mimi ni kiongozi.
I don't need you to approve or authenticate my leadership.
Sihitaji wewe ukaweze kuunga mkono ama kuhitimisha uongozi wangu.
I walk as a leader.
Ninaenda kama kiongozi, nawaza kama kiongozi, ninaishi maisha yangu kama kiongozi.
I think as a leader. I live my life as a leader. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Now, this morning I want to be very soft and calm with you,
Nataka kuwa mpole na mtulivu pamoja nanyi,
trying to redefine
Ili niweze kufafanua kwamba lengo la uongozi na pia
your scope of leadership and also to stir within you
ili kuchochea ndani mwako na kuweza kuiweka hai
and to activate a birthing of a movement.
kuzalishwa kwa msongo, kusonga mbele.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I want to help you to redefine your scope of leadership
Nataka nikaweze kukusaidia kuelewa ufahamu wako wa uongozi
based on my walk with the Lord
kutegemea na mtembeo wangu na Mungu
and also my experience
na pia kupitia ujuzi nilio nao
in relation to the Word of God.
katika uhusiano na neno la Mungu.
Everyone seated here
Kila mmoja aliyeketi hapa
has got a perception about what leadership is about,
ana mtazamo fulani kuhusiana uongozi inamaanisha nini,
how a leader should look like,
vile uongozi unakaa,
who a leader should look like,
kiongozi anastahili kufanana namna gani, vile kiongozi anastahili kutembea, vile mienendo ya tabia ya kiongozi inastahili kuwa.
how a leader should walk, how a leader should behave. But they are all wrong.
Lakini sisi wote tumekosea.
Every denomination
Kila dini
has got their own practice and policies.
iko na mienendo na vile inachagua viongozi,
They've got their policies for the church governance.
iko na masharti yake kwa usimamizi wa kanisa.
But the life of every leader,
Lakini maisha ya kila
note this down, the life of every leader
kiongozi
is dependent on your call.
inategemea mwito wako.
Hello?
Haya, nisikize vizuri.
Please hear me out. The life of every leader,
Maisha ya kila kiongozi,
how you should live as a leader,
vile unastahili kuishi kama kiongozi,
is dependent on your call.
inategemea mwito wako.
John the Baptist,
Yohana Mbatizaji,
he was the one receiving Jesus.
yeye ndiye aliyekuwa anampokea Yesu.
Look here, look up.
Tazama hapa, tazama hapa.
So if I'm the one to receive Jesus,
Kama ni mimi ndiye wa kumpokea Yesu, Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu, Yesu ni Mungu.
Jesus is big. Jesus is great. Jesus is God. So if I'm the one to usher Jesus,
Kama ni mimi wa kumkaribisha Yesu,
I need to be in a very good position, color, my dressing.
nastahili kuwa katika nafasi kubwa ya juu kwa mavazi,
So understanding of your calling,
kuelewa mwito wako,
the understanding of your calling
kuelewa ama ufahamu wa mwito wako
determines your lifestyle.
inategemea mtindo wako wa maisha.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Remember, the main topic this one is birthing a movement.
Kwamba mada kuu asubuhi ya leo ni kwamba
Or birthing of a movement.
kuzalisha uwezo wa kuendelea ama kusonga mbele.
John the Baptist was receiving Jesus.
Yohana Mbatizaji alikuwa anampokea Kristo.
One of the things that you have to understand,
Baadhi ya vitu unastahili kuelewa.
when John was called for his assignment,
Wakati Yohana aliitwa kwa sababu ya jukumu lake,
he was taken to the wilderness.
alipelekwa jangwani.
John the Baptist was not enjoying chapati.
Kwamba Yohana huyu hakufurahia vyakula vya kawaida,
John the Baptist was not enjoying mandazi.
hakufurahia chakula ya nyumbani,
He was not enjoying kuku.
hakufurahia kuku.
But he was eating honey and wild honey and locusts.
Alikuwa anakula nzige pamoja na asali ya mwituni.
John the Baptist did not have access to the things that the other people were enjoying at home.
Kwamba huyu Yohana Mbatizaji hakufurahia maisha ya watu wengine nyumbani.
And so John the Baptist is an epitome of birthing of a movement.
Na sasa Yohana Mbatizaji yeye ni mfano ya kuzalisha kwa sababu ya kuanzisha kikundi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
John the Baptist understood that he needed to be separated,
Yohana Mbatizaji alielewa alihitaji kutengwa
to be set apart, to be consecrated, in order to be able to receive
ili kuwekwa kando, kuwekwa wakfu, kuwa katika nafasi ya kupokelewa, ili kumpokea ambaye anakuja.
he that is coming. The one that is coming
Kwamba neno ambalo linakuja,
is the gift of God upon your life.
yeye ambaye anakuja ni kipawa cha Mungu juu ya maisha yako.
Jesus was coming.
Yesu alikuwa anakuja, na sasa Yohana Mbatizaji
And so John the Baptist had to prepare
lazima angejiandaa Ili kumpokea Kristo.
to receive him. And so the preparation was not just any other preparation.
Na sasa maandalizi si maandalizi ya aina nyingine yoyote.
The preparation was based on conviction
Maandalizi ilitegemewa na ushawishi kupitia ufunuo.
through revelation. Now there are people in the house of God,
Na kuna watu katika nyumba ya Mungu wanataka kuwa wakuu, wanataka kuwekwa upako, wanaketi chini, wanatazama video ya watumishi wa Mungu, wanasikiza watumishi wa Mungu na
they want to be great. They want to be anointed. So they sit down and they watch videos of men of God. They listen to men of God. And now they begin to practice. They begin to practice.
wanaanza kufanyia kazi.
Because they're listening to this man of God.
Wanasikiza huyu mtumishi wa Mungu, wanataka kuhubiri kama ule mtumishi wa Mungu,
They want to preach like this man of God. And then they want to speak like this man of God.
wanataka kunena kama ule mtumishi wa Mungu.
I call that imitation.
Nasema hiyo ni kuiga.
And where there is an imitation, there is limitation.
Mahali kuna kuiga kuna mapungufu.
Where there is an imitation, you cannot escape limitation.
Mahali kuna mapungufu huwezi kuepuka mapungufu.
So John the Baptist, understanding his mandate,
Yohana Mbatizaji alielewa mamlaka yake,
he did what nobody wanted to do.
alifanya kile mtu mwingine hangetamani kupitia.
What is your mandate?
Jukumu lako ama uwezo wako ni gani?
What is the call of God over your life?
Mwito wa Mungu juu ya maisha yako ni gani?
If you're called as an apostle, as a pastor, as a prophet, as an intercessor, as a prayer warrior,
Wewe umeitwa kama mtume, kama mhubiri, kama nabii, kama mwombezi, kama mwombezi.
knowing your mandate is very crucial
Ukijua mamlaka ama nafasi yako ya huduma ni ya muhimu.
to the lifestyle you embrace.
Matokeo ama mtindo wa maisha unakumbatia.
Somebody say, I hear you.
Sema ninakusikia, ninakusikia.
Say, I hear you. So John the Baptist, knowing what God has called him to do,
Yohana Mbatizaji akielewa kile Mungu alimuita kutimiza.
he did not look at the principles and the policies of men that, you know what, now men have been programmed, we've been programmed. Listen, the things of the spirit are deeper than the physical.
Mambo ya kiroho ni ya kindani kuliko ya kiasili.
Every church has got their own policies.
Kila kanisa ina misimamo zake.
Listen to this. Every church has got their own policies.
Kila kanisa ina masharti yake.
But you don't prepare your calling based on policies.
Hautengenezi mwito wako kutegemea masharti yako,
But you operate in the call based on the policies.
lakini unahudumu ndani ya mwito kutegemea hayo masharti.
Let me explain again.
Nikaeleze tena
Preparing the giftings or sharpening the giftings.
kwamba kuweka makali vipawa
It is not the church that determines how anointed you should become.
si kanisa inategemea kiwango ya upako unastahili kuwa nao.
I pray at all times.
Ninaomba siku zote,
If you want to shower and I get into the shower first, you're in trouble.
ukitaka kuoga na niingie wa kwanza, uko katika matatizo.
Sometimes when I get under the shower,
Saa zingine nikiwa chini ya maji ya kuoga, tuna mahali pa besheni na mahali pa kunyunyiziwa maji.
we have a bath and a shower. When I get into the shower, especially when I'm home,
Wakati nikiwa nyumbani niingie bafuni,
I am used to speaking in tongues for a long time under the shower.
ninapenda kuongea kwa ndimi kwa muda mrefu nikiwa namwagiwa maji kwenye bafu.
Amen.
Amen.
When I'm traveling, I choose to pray in tongues until I arrive.
Wakati ninasafiri, ninaomba katika ndimi tangu nianze mpaka niwasili.
That is a tradition
Hiyo ndiyo mtindo wangu, kwa sababu
because it helps me to open up.
inanisaidia kufunguka.
Now, listen to me very carefully.
Nisikize kwa makini.
You hear Apostle Celestine saying, John the Baptist, John the Baptist, John the Baptist.
Unasikia mtume akisema Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji.
You know, it is one of the very radical ministries of men on earth.
Ni baadhi ya huduma ngumu kwa wanadamu.
John had not prepared himself.
Kama hangejiandaa Yohana,
If John was not ready for the assignment,
kama hangekuwa tayari kwa sababu ya majukumu,
he wouldn't have been able to accomplish it.
hangekuwa na uwezo wa kutimiza.
Now that John the Baptist ministry
Hiyo huduma ya Yohana Mbatizaji
is what most men of God don't want.
ni baadhi ya huduma ambayo watumishi wa Mungu wengi hawapendi.
Hello?
Hai,
Everybody wants the soft part, right?
kila mmoja anapenda maisha mepesi.
When you bring the grounds, prepare it, and then every man of God wants to step in and enjoy.
Wakati umetengeneza njia, kila mtumishi wa Mungu anapenda kukanyaga ndani na furahi.
You are sitting here today.
Wewe ambaye umeketi hapa leo,
One day the choir is going to be more bigger.
kwamba siku nyingine uimbaji kikundi kitakuwa kikubwa
And then you may not even find a space in front.
na hata hutapata nafasi ya kuketi mbele.
That doesn't mean you are weak.
Haimaanishi wewe ni mdhaifu, ni ishara
It's a sign that your work is effective.
Kwamba kazi yako inaathiri.
And that your presence in the choir
Uwepo wako katika uimbaji inaleta matokeo.
is giving birth. Can I get amen to that? Now, this is a ministry that comes with much humiliation and humility.
Nipate amina kwa hiyo. Kwamba hii ni huduma ambayo inakuja na kudunishwa kwingi.
You need to be very humble.
Unahitaji kuwa mnyenyekevu.
And ground breakers are people with a very dangerous anointing.
Wale watu wanaandaa shamba mara ya kwanza ni watu wana upako mkuu.
My ministry is such that
Hii huduma yako iko katika aina kwamba ninaposimama kwa haya madhabahu na ninaweka mtu yeyote hapa, ninapokupatia kipaza sauti, nikikwambia tabiri, unatabiri.
if I stand on this pulpit now and I put anybody here, if I give you the microphone, if I tell you to prophesy, you prophesy. It's not a joke.
Si kitu ya utani.
When I stand here,
Ninaposimama hapa,
because I've come to understand the grace God has given me.
nimekuja kuelewa neema Mungu ameweka juu yangu.
That's why I'm not afraid to open the door for anybody.
Sina uoga wa kufungua mlango kwa sababu ya mtu yoyote.
I can be preaching when I feel the anointing on you.
Ninapokuwa nahubiri na hisi upako juu yako, nitakuja nishike mkono wako.
I'll just hold your hand. Because listen,
Lakini sikiza hii.
ministry is not for fame.
Huduma si kwa sababu ya kujulikana ama sifa.
Ministry is not for fame.
Huduma si kwa sababu ya sifa.
Ministers are not the same.
Wahuduma hawafanani.
Ministers are not the same.
Wahuduma hawafanani, hawalingani.
Ministry does not avoid shame.
Huduma haiepuki aibu.
Ministry does not avoid shame.
Huduma haiepuki aibu.
Ministry is not for the lame.
Kwamba huduma si kwa sababu ya wadhaifu.
Ministry is not for the lame.
Huduma si kwa sababu ya wadhaifu.
But ministry depends on your aim.
Huduma inategemea lengo lako.
Somebody say Jesus.
Mtu aseme Yesu.
And so, understanding your calling
Na sasa kuelewa mwito wako
is very key.
ni ya muhimu.
It helps you to know what you have to do.
Inakusaidia kuelewa ni nini unastahili kushughulikia.
There are times that I'll be ministering.
Kuna wakati katika huduma
I feel in my spirit
ninahisi roho yangu uwepo wa Mungu ni nzito zaidi.
the presence of the Lord very heavy. And there are times that the presence that comes down
Na kuna wakati uwepo ambao unashuka
is not for the man that is holding the microphone,
si kwa sababu ya mtu ambaye ameshika kipaza sauti.
but when the waters is stirred,
Wakati maji yametipuliwa,
according to the book of John chapter 5,
kulingana na Yohana mlango wa 5,
I think when the man at the pool of Bethesda,
kwamba mtu aliye katika eneo la birika, wakati maji yametibuliwa, lazima mtu atangulie kuruka ndani ya maji.
he said, when the water is dead, somebody must jump into the water first. And this is one of the things I want to teach you pastors especially.
Wachungaji, hii ni ya muhimu niwafundishe.
You must learn to be able to usher your leaders when the waters are stirred.
Unastahili kujifundisha kuwaingiza watumishi wa huduma wako ndani ya maji yaliyotibuliwa.
Because when the water is stirred,
Wakati maji yametibuliwa,
remember on the day when Ali was here, Pastor Ali was here,
kumbuka siku ambaye mhuduma Ali alikuwa hapa, nilimwekea mikono nikamwombea, nikamwambia hudumia watu,
I laid hands on him, I prayed for him. And I said, minister to the people. And you all saw the power of the Lord that came down.
na uliona vile nguvu za Mungu zilishuka.
Another pastor will say, no.
Mtumishi mwingine angeinua mabega, angesema ni mimi, ni mimi.
Me, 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 me. Listen, if you are fond of saying me, you die early.
Sikiza, kama wewe ni mtu wa kujivuna utakufa mapema.
Ministry is not for fame.
Huduma si kwa sababu ya sifa ama
The Lord gave me a revelation, please,
Mungu alinipatia ufunuo.
that our generation, we invest in pictures, but not into the future.
Kizazi chetu tunaegeza katika picha, lakini si kwa maisha ya baadaye.
Our generation, we invest in pictures,
Vizazi vyetu tunaegeza katika picha, lakini si kwa sababu ya maisha ya hatimaye.
but not in the future. Everybody has got a social media platform.
Kila mtu ana mtandao wake wa mawasiliano,
We want to feed our social media platform with good pictures, with good videos.
mahali tunaweka picha zetu na matukio ya kila siku ni vizuri, lakini ina matokeo gani?
It's good. But what is the impact? Hello?
Hai,
You should rather invest into the future
fadhali uegeze katika maisha ya baadaye
with a picture of excellence.
na picha za ubora.
Somebody didn't hear me.
Mtu ananisikiza?
Invest into the future with a picture of excellence,
Egeza katika maisha ya baadaye na picha ya ubora,
with a picture of accomplishment.
Na picha ya ukamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
And so when we talk of such ministries,
Wakati tunaongea katika huduma za aina hii,
you need to become a selfless being.
unahitaji kuwa mtu ambaye si wa kujivuna mwenyewe.
Because ministry is not for fame.
Huduma si kwa sababu ya kujulikana.
Some of you want to be famous.
Watu wengine mnatamani kujulikana.
Get it out of your mind. Get out of your mind.
Toka katika haya mawazo.
I have walked with God for long.
Nimekuwa pamoja na Mungu kwa muda,
If I will not exaggerate,
kama sitaweza kuweka hesabu yangu mwenyewe.
I've been in active ministry for almost about 20 years.
Nimekuwa katika huduma ambayo inatenda katika kama miaka 20.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And I've seen people use the pulpit to beautify themselves, to talk about themselves, to make themselves. But the pulpit is not for self-edification.
Nimeona watu wakitumia madhabahu kujisifu na kujitangaza, lakini madhabahu si kwa sababu ya kujiinua mwenyewe.
The pulpit is not where we express who is anointed, who is gifted.
Ni madhabahu si mahali pa kujitangaza ni nani ana upako, ni nani ameinuliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, like I said from the beginning,
Niliposema tangu mwanzo,
the way I live my life as a minister,
namna ninaishi maisha yangu kama mhuduma,
I'm not under any pressure.
siko chini ya msukumo wowote.
Why? Because I know I'm just a servant.
Ni kwa nini? Ninajua mimi ni mtumishi mhuduma tu.
I know that my service is for a while.
Najua huduma yangu ni ya muda fulani.
I know that after me, there should be greater ones that will do better than I've done.
Najua baada yangu lazima kuwe na wengine wakuu watakaotenda kuniliko.
So I'm not one of those pastors when I'm going to church, it's like I'm stressing God. I only commit as a God, I need intimacy with the Holy Spirit. That's all I need.
Ninapoenda kanisani si msukumi na kumlazimisha Mungu, lakini ninapofika ninahitaji uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I don't put myself under pressure to prophesy,
Sijilazimishi kutabiri, hata kama nitatabiri
even though I prophesy. I think I've not operated the prophetic this time here very deeply.
kwamba si nadhania kwamba wakati huu sijafanya katika huduma ya kinabii sana.
And I'm saying this to us because we are leaders here.
Ninasema hivi kwetu kwa sababu sisi ni waongozi.
Don't put yourself under pressure.
Usijilazimishe kutenda kazi ya Mungu.
Ministry is not for fame.
Huduma si kwa sababu ya kujulikana.
Ministers are not the same.
Wahuduma hawatoshani.
There are times where you expect God to show up, it will not be up to your expectation.
Kuna wakati unatarajia Mungu ajitokeze na isitendeke vile umetarajia.
Because sometimes what you expect God to do is not what He will do.
Wakati mwingine kile unatarajia Mungu atende si hivyo vile atatenda.
Ministers are not the same.
Wahuduma hawatoshani.
I say this with humility.
Nasema hii na unyenyekevu.
There are pastors that are anointed that have got a large congregation.
Kuna wachungaji wamepakwa, wana umati mkubwa.
But there are certain atmosphere environment I will stand and I will prevail and they cannot enter there.
Kuna maeneo ninaweza ingia nikaingia anga fulani ambao hao hawawezi kufika pale.
Amen.
Amen.
It's not about noise. It's not about talks. It's about capacity in the spirit.
Si kuhusu kelele, lakini ni uwezo na nguvu katika ulimwengu wa roho.
And we need to correct that misconception about church.
Nataka kurekebisha hayo makosa kuhusu makanisa.
That as every leader,
Kama kila kiongozi unahitaji kukua,
you need to grow. But I said that you must operate within your calling.
lazima utumike ndani ya mwito wako.
In terms of growing,
Inahitaji kukua kwako.
you need to know what makes you grow.
Unastahili kujua ni nini itakusaidia ili ukaweze kuongezeka.
Ask your neighbor what makes you grow.
Uliza jirani ni nini inakusaidia kukua ama kuongezeka.
Many of you have copied the wrong things.
Wakati mwingine wengi wetu tumepata mambo yasiyofaa.
An elephant does not need a prophecy to be big.
Ndovu haihitaji unabii ili ikuwe kubwa.
An elephant does not need a prophecy to be big.
Ndovu haihitaji unabii ili ikuwe kubwa.
An elephant does not need to eat special food to be big.
Ndovu haihitaji chakula spesheli kuwa kubwa.
But the elephant, as big as it is,
Lakini ndovu ni kubwa vile inavyozaliwa, inaweza kukufa
can die if it does not feed on what it's supposed to eat.
Ikikosa kukula kile kinaifaa kukula.
As you're sitting there right now, if I ask you to drink water or milk alone,
Vile umeketi pale sasa, nikikuuliza unywe maji maziwa peke yake, hautakuwa vizuri, hautakuwa vizuri.
you will not grow very well. You will not grow very well. But a baby, the more the baby sucks the milk, the breast milk, the baby grows very well.
Kama lakini mtoto, wakati mtoto ananyonya maziwa ya matiti, anakuwa vizuri.
The baby gets nourished.
Mtoto anang'ara, ni maziwa peke yake, miezi 6 kwa mwaka mmoja,
Only the milk for about 6 to 1 year. Only the milk, the baby grows well.
maziwa peke yake, mtoto anakuwa vizuri.
But if you drink only milk,
Lakini wewe ukinywa maziwa peke yake, wengine wenu mnapata vidonda vya tumbo,
some of you, you may have ulcers. Because the baby is eating the right meal.
kwa sababu mtoto anakula chakula kinachofaa.
Every calling, every assignment has got specific activities serving as nutrient of your growth.
Kila mwito, kila majukumu iko na matendo ambayo yanatumika, kama madini kwa kukua kwako.
Is somebody hearing me today?
Je, kuna mtu inua mkono sema asante Yesu.
Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
I know those that want to grow will understand me better.
Wale ambao wanatamani kukua watanielewa vizuri.
Ask your neighbor, what do you eat?
Uliza jirani, wewe hukula nini?
Now some of you, you eat too much, but you're not growing more.
Kuna wengine mnakula zaidi lakini hamkui.
Yeah. You see, eating too much and eating right, which one will you choose?
Kukula zaidi na kukula sawa, ni nini utachagua? Kukula sawa, eating right.
Amen.
Amen.
So you cannot follow 20 visions.
Huwezi fuata maono 20.
Okay, let me get an example. Let me give an example here.
Niwapatie mfano.
Apostle Jimmy, come.
Njoo Mtume Jimmy.
Son, come.
Njoo tafadhali.
Come.
Njoo.
Come.
Njoo.
Man of God, come.
Mtumishi wa Mungu njoo.
Man of God, come.
Njoo mtumishi wa Mungu.
Now, these are other pastors here.
Hawa ni watumishi wa Mungu hapa.
Everybody is a pastor according to my illustration.
Kila mmoja hapa ni mchungaji.
Okay. Yeah, you also a pastor because I prophesied over you already.
Okay.
At a conference, at a crusade.
Wewe ni mchungaji kwa sababu nilikutabiria katika mkutano.
This young man is going to birth a movement for youth ministry. This young man.
Atakuwa kwenda kuzalisha huduma ya vijana.
Because during the crusade, I saw that he was leading and a lot of young people were tapping from him.
Tulipokuwa katika crusade niliona akiongoza na vijana wengi wanajiunganisha na yeye.
Amen.
Amen.
And it's coming to pass in Jesus' name.
Na itakuja kutimia kwa jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana.
Give the Lord a clap if you are here.
Pigia Bwana makofi ukiwa hapa.
Now, I want you to dance with us.
Sasa nataka mkaweze kucheza na sisi.
We are going to dance.
Wanaenda kucheza.
We are going to do what?
Tunaenda kucheza.
So by the count of three, we'll be going to dance.
Tunaenda kucheza.
We are leaders here. All of us are pastors.
Sisi ni viongozi, sisi wote ni wachungaji.
And then when we start dancing, the church will dance with us.
Na tunapoanza kucheza, kanisa pia itaungana na sisi.
All Are you ready?
Je, mko tayari?
One.
Moja.
Pastors, you also dance.
Wachungaji pia mtacheza.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Are you watching? Look at the dance.
Unatazama.
I'm going to ask you questions. So,
Naenda kuwauliza maswali.
okay, stop here.
Tusimamie pale.
What did you see, Pastor Jeremiah? What did you see?
Ni nini uliona?
Give me a microphone.
Nipatie kipaza sauti.
What did you see?
Ni nini uliona?
Quick, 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 quick. Haraka. What did you see?
Ni nini uliona?
Someone said leadership.
Uongozi.
Okay.
Yes, what I saw, there is those who followed you the way you were moving, and there's those who failed to follow.
There were some who followed and some didn't follow.
Yes, yes.
Okay, let's clap for him.
Nipigie makofi.
What did you see?
Uliona nini?
When you started dancing, they started dancing.
When I started dancing, they started dancing.
They started.
Okay?
Yes.
And then
You moved forward, they did not.
Kai, clap for her.
Pigia makofi.
I love that. When I started dancing, they started dancing. But when I moved forward,
Nilipoanza kucheza walianza pia, lakini wakati nilianza kusonga hawakusonga.
movement and coordination. What do you see?
Uliona nini?
Take it.
Chukua kipaza sauti.
Yes.
Active and inactive.
Active and inactive.
Wale waliohusika na wale hawakuhusika kwa bidii.
Clap for her.
Pigia makofi.
Because some people are being very careful.
Kwa sababu wengine wanafanya na utaratibu.
I don't want to outshine the apostle of God.
Vile ninaingiza mtume, nitamfuataje mtume wa Mungu?
I don't even know how to dance well.
Sijui hata namna ya kucheza vizuri.
So let me be very careful.
Wacha niwe na utaratibu.
And that's one of the mistakes we make.
Hiyo ndiyo baadhi ya makosa tunafanya.
There is always a pace to every race. I repeat.
Kuna hatua za kila mbio.
There is always a pace to every race.
Kwa kila mbio kuna hatua unastahili kuenda.
Let me explain that.
Nieleze hiyo.
Life is connected to time.
Maisha yameunganika na muda.
So according to every time,
Kulingana na kila wakati lazima kitu kitendeke.
something has to happen. So if it doesn't happen within the given time,
Kama haitatendeka kwa wakati uliotengwa, inamaanisha kwamba umeshindwa.
it means you are failing. So if you find yourself in a ministry, which is a praying ministry, you need to rise to the capacity of the ministry.
Kama unajipata katika huduma ambaye ni huduma ya maombi, unastahili kuinuka kwa kiwezo ama kiwango.
Is somebody hearing me here?
Je, kuna mtu
If you find yourself in an evangelistic ministry,
ukijipata katika huduma ya uinjilisti, haistahili urudi nyuma, unastahili kukimbia na hiyo kiwango.
you don't hold back. You run along. Can I get a better amen here? When your leader is moving, you don't.
Wakati kiongozi wako anasonga, haustahili kusimama.
That's why I said some of you, it's not that God cannot do it.
Ndio maana alisema baadhi yenu, si kwamba Mungu hawezi kutenda kwenu.
The problem is you have separated yourself
Tatizo ni kwamba umejitenga kwa kupokea.
from receiving. Just imagine I'm pouring water and you're thirsty.
Ona, ninamwaga maji, ninamwaga maji na unayaonja.
I'm pouring water and you are thirsty. What is the best to do?
Ni nini bora unastahili kufanya?
You just come forward and drink.
Unakuja mbele na unakunywa.
There are times that I will not call you, but because you are thirsty and the water is going wasted,
Kuna wakati sitakuita, lakini kwa sababu hayo maji yanaenda kuharibiwa, unakuja kwa bidii na unaichukua.
you come back violently and do it. Hallelujah. In the ministry, there are times God brings a burden,
Katika huduma kuna wakati Mungu analeta kuvunja,
which is my second session I'm going to be dealing with.
ambayo ni awamu yangu ya pili naenda kushughulikia.
You are in a ministry and you feel like, I want to do something.
Uko katika huduma na unahisi kwamba unataka kutenda kitu,
I feel like I want to be an intercessor.
nahisi kuwa mwombezi, nataka kuwa mwimbaji,
I want to be a singer. I feel the call of God over my life.
nahisi mwito wa Mungu juu ya maisha yangu, nitaitekeleza namna gani?
How do I do it? What I do is to follow the vision.
Ni kitu ninastahili kufanya ni kufuata maono.
While the woman of God is going, I go.
Wakati kitu mtumishi wa Mungu anafanya, mimi ninaenda.
So all of you standing here, you are hungry to work for God.
Nyinyi wote mmesimama hapa mkiwa na njaa, fanya mna njaa kwa mtumishi.
And all of you are with me.
Nyinyi wote mko pamoja nami, tunakuja pamoja.
So we come together. So I want you to follow wherever I go.
Nataka mnifuate popote.
So when I'm going,
Wakati ninaenda, mnifuate.
when I move this way, but watching their movement, some of them are not looking at me, but they are looking at others to follow.
Wakati naenda upande huu, angalia wengine hawanitazami, wanaangalia wenzao kunifuata.
Don't let the people decide where you must stand.
Usiruhusu watu waamue mahali unastahili kukua.
You are looking at me, you are looking at me, you are looking at me.
Unastahili nyinyi wote mnitazame, mnitazame.
Because sometimes this one
Kwa sababu wakati mwingine huyu anaweza kataa kwenda haraka, ambaye yuko polepole, kuja polepole, yeye anabaki wengine wote.
can decide not to move fast. Move very slow. Move very slow. You see, he's keeping them there. He is not a visionary.
Yeye si mwenye maono, yeye ni mmoja katika kikundi.
He is just a member in the circle. So when you have the burden, there is nothing wrong There is nothing wrong.
Wakati una msukumo ambayo Hakuna kitu ambacho ni makosa.
You see, his behavior is costing the church.
Tabia yake unaiona ambayo inagharimu kanisa.
You see one person's behavior.
Tabia mtu mmoja, na sihisi kwamba leo nataka kuomba kwamba huyu mtu ananifuata, yeye pia anatembea kama vile anatembea, anatembea kama yeye ndiye mkubwa.
Today I don't feel like praying. This man is following me. He's also walking majestically. He's walking like he's the boss. Hello. But he's not the boss.
Lakini yeye si ndiye mkubwa.
You follow me with expectation.
Unanifuata na matarajio, unanifuata na kujifundisha mtindo wangu, si kwa sababu ya ishara,
You follow me by learning my walking, not imitation. But your heart is longing for that spirit
lakini moyo wako unatamani hiyo roho ambayo inatembea
that is moving that man. The Bible says Elisha followed Elijah.
kwamba Biblia inasema Eliya akafuata Elisha.
He did not even learn how Elijah walked.
Hakujifundisha vile Eliya alitembea.
He was hungry for what was upon Elijah.
Alikuwa na njaa na kile kilikuwa juu ya Eliya.
And when the time came, Elijah asked him a question.
Wakati ulipotimia, Eliya akamuuliza swali.
If you follow a leader very well, a time will come when the leader will ask you, what can I do for you?
Unapomfuata kiongozi vizuri, wakati utatimia, wakati kiongozi atakuuliza, nini ninaweza kukutendea?
Am I talking to somebody here?
Je, ninaongea na mtu?
What can I do for you?
Nini ninaweza kukutendea?
It depends on your walk with him.
Inategemea na mtembeo wako na yeye.
Sometimes you walk so close to the man of God
Wakati mwingine unakuwa na karibu na utumishi wa Mungu,
and you feel so big that you choose to walk. No, you don't walk with your pastor the way you want to walk. No.
huwezi kwenda na mchungaji wako vile wewe unataka.
It is called honor.
Inaitwa heshima.
You don't become familiar.
Haitakani uwe na mazoea.
Now some of you stay here, if I should stay with you for just 1 week.
Kuna wengine hapa nikikaa ninyi hata juma moja,
You say, hey, man of God, what's up, man?
unaanza kunisalimia na kwa njia kunizoea,
You will always receive man of God, what's up blessings.
unaniuliza hivyo hivyo.
Hello.
Haya,
And so when we are walking,
wakati tunatembea,
I love your word. I pray this morning that God will make a great leader out of you.
naomba asubuhi ya leo Bwana ataandaa mtu mkubwa ndani yako.
I said, God will make a great leader out of you.
Mungu ataandaa kiongozi mkubwa kutoka kwako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Can I ask you a question? If you are the one teaching this morning,
Niulize swali, ukiwa wewe unafundisha asubuhi ya leo,
how would you want the people to respond to you?
je, ungetaka watu waitikie namna gani kwako?
If you are the one teaching,
Kama ingekuwa wewe ndiye unafundisha,
would you want the people to smile or to frown?
nataka watu watabasamu ama wawe na sura zilizokunjamana?
Even though I see we are all excited here.
Wacha tuone kwamba nyinyi wote mmetabasamu.
If you are the one preaching or teaching,
Kama ingekuwa wewe unafundisha, unahubiri,
will you want life in their response to the word?
unataka wawe wamechochewa katika kuitikia kwao,
The way at which you respond to amen.
vile unaitikia amina.
Is that a measure of amen you want people to respond to you?
Je, hiyo ndio kiwango ya amina ungetaka watu waitikie wakati ungekuwa unafundisha?
Hello? Hello? So we build capacity. How do you build capacity?
Utajengaje uwezo?
By getting involved with fellowship
Kuhusiana katika ushirika,
through a godly association.
kupitia mahusiano ya kimwili.
So when we began dancing,
Wakati tulianza kucheza,
some of them were not dancing with me.
wengine hawakuwa wanafuata mtindo wangu, walikuwa wanaenda mwenendo wao.
They chose avoided. Amen.
Amina.
Some of them pick it up and dance with me.
Wengine walianza na mimi,
Some of them dance based on their own pace.
wengine walienda na mwendo wao wenyewe, na tulistahili kuwa kikundi.
But it's supposed to be a team. So let's go again. Walk slowly.
Twende sasa, tunifuate tena, nifuate tena, twende.
Let's go. See. So what I would advise Jimmy is that
Kile nitamshauri Jimmy ni kwamba
sometimes we make people feel like they're not good.
wakati mwingine tunafanya watu wahisi hawakuitwa,
Jimmy will pass by, but not in pride. To say, no.
atapita si kwa kiburi.
Jimmy just bypassing the law, in love.
Mupite kwa upole na upite mbele yake, mupite umwache.
Bypassing the law, bypassing the law. That's it. And we're going. Let's go, let's go.
Tunaendelea, twende twende twende, mupite umwache nyuma, na upendo na upendo.
20, 20, 20. Then it's also bypassing the love, in love. In love, in love, in love. There are times that one person in the choir ministry, in the congregation will become a bit weak.
Kuna mtu mmoja katika kikundi chochote anaweza kuwa mdhaifu.
It can even be aspiring leader.
Inaweza kuwa hata ni kiongozi ambaye anatafuta nafasi.
Ah, the man of God is no more anointed.
Kwamba huyu mtumishi wa Mungu hana upako, tumuondoe.
Let's remove him. Remove what?
Unaondoa nini?
God is not removing anything. These shoes, I can go and walk in the mud right now.
Hii viatu naweza vaa nikatembea kwa matope pale.
If they get dirty, I don't throw them away.
Kama zinachafuka sizitupi.
I will wash the shoes. Hallelujah.
Ziosha viatu.
God is washing somebody here today.
Mungu anasafisha mtu.
I said, God is washing you.
Mungu anakuosha.
Don't give up on yourself and don't give up on leadership.
Usikate tamaa kwa uongozi.
So when you guys bypass him,
Wakati nyinyi mlimpita
emotionally, psychologically,
katika kihisia na kisaikolojia, kuna madhara,
there is an impact. There are things that will promote or inject negative energy into him.
kuna kitu ambacho kitazalika cha kinyume ndani mwake.
This is where pastors and leaders, you need to be careful to avoid internal conflicts.
Ndio maana nyinyi wachungaji nastahili kumakinika na kujitenga na mikwaruzano ya kindani.
Bringing more leaders in and new leaders in, we need to be very sensitive.
Kuleta viongozi wapya ndani lazima umakinike.
The first thing that they did,
Kitu cha kwanza walichofanya, walimuonyesha upendo.
they showed him love. When a person is negative, he couldn't go.
Wakati mtu yuko kinyume, hangeenda,
He was moving so slow.
alikuwa anaenda polepole.
But when they were passing by him, they did not push him aside.
Wakati walikuwa wanampita, hawakumsongesha kando, walimuonyesha upendo.
But they showed him love. The love you show that man, he will forever remember.
Upendo nao muonyesha ule mtu, atakumbuka siku zote.
Hallelujah. So when you show him love, psychologically, you are saying to him that I see you can't go,
Wakati unamuonyesha upendo kisaikolojia, una mwende kwamba ninakuona huwezi kwenda, lakini mimi ninaweza kwenda, lakini polepole nifuate
but I can go. And so pole pole. And I love us.
na ninampita.
When God is elevating you, don't think you are the only person who prayed well.
Wakati Mungu anakuinua, usidhani wewe ndiye bora.
It is just your time.
Ni wakati, ni majira yako, ni majira yako, ni majira yako, ni majira yako.
It is just your time. It is just your time. It is just your time. And after some time, it will be my turn.
Na baada ya muda fulani itakuwa nafasi yako.
Tell your neighbor, time changes. I will learn something.
Je, tunajifundisha kitu?
So leadership
Uongozi
is very dynamic, not static.
ni iko katika viwango tofauti, si mtindo mmoja,
That thing of the church imitating just like that, no, we learn.
si kwa sababu ya kuiga, lakini tunajifundisha.
You have one visionary.
Una mmoja mwenye maono,
You can have other mentors.
unaweza kuwa na walezi wengine,
But what I want to also say is that
lakini pia nataka kusema ni kwamba
sometimes it looks like your mentor becomes louder than your father or your mother in the Lord.
saa zingine mlezi wako anaweza kuonekana ndiye anakuongoza zaidi kuliko mama ama baba katika Bwana,
And you bring confusion to the body of Christ.
na unaleta kuchanganyikiwa katika mwili wa Kristo.
Now listen to me very carefully.
Nisikize kwa makini,
You have to choose
lazima uchague
who to serve.
ni nani utamtumikia.
You have to choose the soil that is meant for your anointing or your oil.
Lazima uchague udongo ulioandaliwa kwa sababu ya upako wako.
I'm not talking about after when I have raised you,
Siongee kuhusu baada ya kukulea, wakati nimekufundisha huduma,
after when I've taught you ministry, after when I, by the grace of God, open your eyes and your ears, you can prophesy, you can see.
kwa neema ya Mungu nimefungua macho yako, unaweza kusikia na kutabiri.
Then now you are telling me,
Na sasa unaniambia,
Daddy, because of the anointing I feel these days,
Baba, kwa sababu ya upako ninahisi siku hizi, ninahisi wewe ni mdogo sana kwangu.
I feel you are too small for me. Hello?
Hai.
Hello?
Hai.
There are two things that we need to define here.
Kuna vitu viwili tunastahili kutafsiri hapa:
Having a covering
kuwa na ulinzi
and having a mentor.
na kuwa na mlezi.
A chicken cannot cover an elephant.
Kwamba kuku hawezi kumfunika ndovu.
Hello?
Hai.
And so men God, sometimes we also need to be very humble.
Saa zingine watumishi wa Mungu tunastahili kuwa wanyenyekevu,
One of the mistakes we made years back,
kwamba baadhi ya makosa niliyofanya miaka imepita,
I had a lot of pastors under me.
nilikuwa na wachungaji wengi sana chini yangu.
Some of them did not come because they wanted to serve.
Wengine wao hawakukuja kwa sababu walitaka kutumika,
They came because they were going through some things.
kwa sababu walikuja kwa sababu kuna mambo tulikuwa tunapitia, kwa sababu ya kile tulikuwa tunapitia, wakajipata wako chini yangu.
And so because of what they were going through, they found themselves under my feet. And because I'm anointed, they were recharged.
Ni kwa sababu nimepakwa, walichochewa,
I was like, oh, I've got a lot of sons, I've got a lot of pastors.
nikajisifu nina wana wengi.
And when the giftings within them began to grow,
Wakati vipawa ndani mwao zilianza kukua, nikasahau jambo moja.
I forgot of one thing. Visiting why the pastor came to join me.
Sababu gani waliokuja kuungana na mimi?
I was sitting down and joining them like that.
Nilikuwa nakaa nikifurahia pamoja na wao,
Then one of the three grew bigger than the church.
na
One of the trees grew bigger than the church. I hope you understand.
kwamba baadhi yao wakakuwa kubwa kuliko kanisa ama kuliko maono,
And he pulled the church up.
na akaweza kuiondoa ama kuiharibu kanisa, akatoka.
He went out. It was a big blow to me.
Ilikuwa ni pigo kubwa kwangu.
There are some people, as soon as they grow to some level,
Kuna watu vile wanakuwa kwa viwango vingine,
you release them.
unawachilia, unawachilia,
You release them. Hello?
hai,
You release them.
unawachilia,
Because if you don't release them,
kwa sababu hutawachilia,
they will create within the house a rebellious spirit.
watazalisha ndani ya huduma roho ya uasi.
Because whoever that wants to live, wants to live on a good note, so that people don't say, this one is a bad person. So the first thing they do is that they go tarnishing your image, telling stories about you, what you've not done.
Wanaenda wakisambaza uvumi kwa kile ambacho hujafanya vizuri.
Kama ni nzuri ni nzuri, kama ni mbaya ni mbaya.
Yeah.
Clap for me, hallelujah. Now listen to this very carefully.
Lakini sikiza hii kwa makini.
This is where most ministers get it wrong.
Hapa ndio mahali wahuduma wengi wanakosea.
There are some people that they have to be released.
Kuna watu wengine lazima uwaachilie,
Listen, and there are some people that are not supposed to be released.
na kuna watu ambao haistahili waachiliwe,
But because Jimmy saw that I'm releasing this one,
kwa sababu Jimmy ameona ninawachilia huyu,
God has answered a prayer.
kwamba Mungu amejibu maombi.
I know next year they're going to release me.
Najua mwaka ujao ni mimi nitatoka.
Where are you going?
Unaenda wapi?
You see, when ministry becomes for fame,
Wakati huduma inafanyika kwa sababu ya sifa,
when ministry becomes to us like a game,
wakati huduma inafanyika kwetu kama mchezo,
then we lose the power behind.
tunapoteza nguvu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
If you read the book of Romans, chapter 2, it says, I can testify that their zeal is not based on knowledge.
Katika Warumi 2 nasema kwamba ninaweza kushuhudia kwamba mwito wangu hautegemei maarifa.
I grew up in the Presbyterian Orthodox. That's where I was born. They don't prophesy, they don't lay hands. It's just a normal Orthodox church.
Nililelewa katika kanisa ambalo halitabiri wala halifanyi mambo yote ya kiroho.
I went to Bible school through the Baptists, where at that time, years back, almost about 23 years ago, they don't prophesy, they don't lay hands and do other things. That's where I went to Bible school.
Nilienda katika shule ya Biblia. Katika shule hiyo hawakukuwa naamini kwa kutabiri na kuwekea watu mikono.
Hello?
Hai.
Hello?
Hai.
And so, it got to a point in time that I got myself into association or associates of prayer.
Na ikafika wakati nikajipata katika mahusiano ya kimaombi,
That was where that which was hidden inside me was birthed.
na kwamba kile kilichokuwa kimefichika ndani mwangu kikazalika.
When the gift was born within me.
Wakati kipawa kilizaliwa ndani mwangu, swali ni kwamba
The question is that, do I leave the church or not?
je, ni kwamba Kanisa la Baptist ndio baadhi ya makanisa ambalo ni kubwa sana ulimwenguni.
So what I did was that my senior pastor was actually my senior in the Bible school.
Kile nilifanya ni kwamba mchungaji wangu mkuu ndiye alikuwa mkuu katika shule ya Kibiblia,
So you can see, if I'm not careful, pride will enter into me. I'll start rubbishing because we went to the same school together.
kwamba nisipomakinika kiburi kingeingia, kwa sababu tulienda kwa chuo pamoja.
But please remember this.
Lakini tafadhali kumbuka hivi,
At any given time, God can choose to elevate anybody.
kwa wakati wowote Mungu anaweza kuchagua kuinua mtu yoyote.
And so be careful how you operate in the giftings when it's your time.
Makinika vile unatumika katika vipawa inapokuwa majira yako.
There are some of you, you make people feel like they're not good.
Wengine wenu mnafanya watu wahisi kwamba si wazuri.
Whenever ministry or your ministry makes other people feel less important,
Wakati wowote huduma yako inafanya watu wengine wahisi wao hawafai,
know that your falling will be very painful.
jua kwamba wewe umerudi nyuma.
I gave that man of God all the respect and all the support.
Nilimpatia mtumishi wa Mungu huyo msaada na heshima yote,
But there was something interesting that happened.
lakini kuna kitu cha ajabu kilifanyika.
Hello?
Hai, nitarudi kwenu tena.
I'll come back to you. Hello? Now I will come and preach.
Ningekuja kuhubiri,
Then the pastor will come and then say, let's clap for. But then I was not even a pastor, I was called brother.
ni wakati ule ningekuja kuhubiri na sikukuwa na cheo, nilikuwa naitwa ndugu,
Most of the church members will call me brother because I was born again.
na wengi wa kanisa walikuwa wanaita ndugu,
And once in a while, the pastor will call me pastor, and once in a while, call me a brother.
na wengine wakaniita mchungaji, wengine wakaniita ndugu.
But I was not concerned about brother or pastor. I was concerned.
Sikujali kile wangeniita, nilijukumika na huduma.
The most important thing that you need to do,
Kile kitu cha muhimu ambacho nistahili kufanya,
focus on the work more than what you want to become.
kwamba lenga neno na kile unataka kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Focus on the work.
Weka malengo kwa neno na yeye aliyekuita.
And he that has called you. The pastor will come and stand and say, no, let's clap for Brother Simon.
Na sasa mtumishi wa Mungu angesimama aseme tupigie ndugu Simon makofi.
My full names are Simon King George Kala. That's my full name.
Majina yangu kamili ni Simon King George Kalai,
He said, this young man is anointed, is gifted.
kwamba huyu kijana amepakwa.
I will preach, and as the Lord gives me grace,
Ningehubiri na vile Mungu ananipatia neema ninatabiri,
I prophesy. But I thank God that God gave me wisdom when I was growing up.
na nashukuru Mungu alinipatia hekima nikiwa ninakuwa,
By the grace of God, I'm able to preach in any denomination without faulting their policies or principles.
na katika neema ya Mungu ninaweza hubiri katika dini yoyote bila kukwaza mtu.
According to the principles of the church, I was not violating.
Kulingana na kanuni za kanisa sikukosea,
But I was operating under the instructions
lakini nilikuwa natumika chini ya maagizo ya kanisa na Roho Mtakatifu.
of the church and the Holy Spirit. So according to the church, there was something that was coming that was not in line.
Kulingana na kanisa, kuna kitu kilikuwa kinainuka ambacho hakikuwa uongo.
Sometimes I preach, and while I'm preaching,
Kwa wakati mwingine ninahubiri, na wakati nahubiri watu wanaanguka chini ya nguvu na si kuwaguza.
people fall under power, though I don't touch them. Then after when the pastor has praised me on the pulpit, he
Baada ya kunipongeza katika madhabahu, angeniita kwenye afisi na aniambie, lazima umakinike,
will call me to the office and tell me, you have to be very careful. I can use the pulpit to destroy you, and I can use it to promote you.
ninaweza tumia madhabahu kukumaliza na ninaweza kuitumia kukuinua.
What did I do wrong?
Ni nini nimefanya makosa?
Listen, there are some things that people will do wrongly.
Na kuna vitu vingine watu wanaweza fanya kwa makosa.
Don't ever come here when your pastor gives you a platform to preach.
Usikuje hapa wakati unapewa nafasi ya kuhubiri
Then all of a sudden you get carried away. Hey, give me oil. You start prophesying to your own pastor.
na unaanza kubebwa na unatabiria hata mchungaji wako mwenyewe
I was on fire.
kwamba kwa sababu kuna moto,
Nipatie oil, nipatie oil.
nipatie mafuta, nipatie mafuta.
You start anointing the bishop.
Unaanza kumtia mafuta askofu wako.
There are principles, there are orders in the spirit and the physical.
Kuna viwango katika roho na katika asili.
Don't ever cross over.
Usiwahi, usiweze kupita mipaka.
When you have a word for your bishop, you don't stand on the pulpit and say, this, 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 this. This is my sister, so I can prophesy to her. There are some things you have to be very careful about it.
Kuna mambo mengine unamakinika nayo.
There's a way a son must administer to the mother.
Kuna njia ambayo mwana anastahili kumhudumia mama.
But I learned all those protocols and I never violated any of them.
Nilijifundisha mipangilio hizo zote na sikukosea kwa chochote.
But this pastor was still not okay with me.
Lakini Lakini huyu mchungaji alikuwa sawa nami.
I said, okay, then I'll come to church and they give me opportunity to preach.
Ninapokuja kanisani na kupewa nafasi ya kuhubiri, wakati ninahubiri,
So when I'm preaching, I go inside the box. The Bible says that,
Biblia inasema, na kabla nijue,
and before I know, the ceiling is open.
na paa imefunguka,
And before I know, people are standing up.
na kabla nigundue, watu wamesimama.
Before I know, there is prayer in the house.
Kabla nijue, kuna maombi katika nyumba.
It was not me, but it was God.
Si mimi, lakini ni Mungu.
Listen to me very carefully.
Nisikize kwa makini.
An elephant can be born in that office.
Ndovu anaweza zaliwa katika ile afisi,
But if the elephant is kept in that office, after some time, we're going to have problems.
lakini ndovu akihifadhiwa pale afisi, baada ya muda fulani tutaenda kuwa na matatizo.
Look at them and say,
Niangalie, sema
When the elephant is born small,
Wakati ndovu anazaliwa akiwa mdogo,
sizable, at least the first month, the elephant can fit in the door.
mwezi wa kwanza anaweza kupita pale mlangoni.
Mama, there are some of your children that are growing,
Mama, kuna baadhi ya wanao wanakuwa,
that it gets to a point in time you need to be sensitive enough.
lakini wakati unaposonga makinika zaidi
Create a basket for them to learn how to play.
kwamba watengenezee mahali pa kujifundisha kucheza.
I have been burnt 3 times. I've been burnt. I burnt my hands. I burnt my hands. Fire burnt my hands.
I don't get it. Okay, it's okay. I get it.
You get it?
Amechomeka mikono yake.
Hallelujah.
Aha.
There are some people, as the Lord leads you, ask God how and where.
Kuna watu vile Bwana anakuelekeza, muulize Mungu ni njia gani na ni njia mbinu gani.
I said the other time that look, a gifted rebel is not an asset.
Nilisema mwanzo kwamba muasi aliyetunukiwa si kitu cha kuegeza.
You will save yourself
Utajiokoa mwenyewe.
after when you're released. Because now, when I release you,
Wakati ninakuruhusu uondoke, wewe ni sehemu yangu, unaenda kupanda kanisa, ninakukipanda hapa,
you are an extension of me. Go and plant a church here. If I plant you here, that is where I will see the real you.
hapo ndio ninakuona wewe halisi.
But if you decide to go away, it doesn't affect the rest that are remaining here.
Lakini ukiamua kwenda, haiadhiri wala ambao wamesalia.
There are some elephants that you must release.
Kuna watu wengine lazima uwaachilie.
Did somebody hear me here?
Mtu amenisikiza vizuri.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So when I preached, that the pastor was like, now it was tough for me. So
Wakati nilikuwa nahubiri, sasa inakuwa ni ngumu kwangu.
there are times that I moved from just being an intercessor to become a janitor. We clean the church. I'll come and clean the church, sweep.
Wakati mwingine ningekuwa nikatoka nikuje niweze kutengeneza kanisa.
Because now I was putting the interest of my pastor, his feelings.
Wakati kwa sababu nilikuwa naweka mbele matamanio yake.
Now listen to me very carefully.
Nisikize kwa makini.
Especially the man of God. How many pastors? What the pastor? Let me see my hands.
Sana sana wachungaji.
Pastors. Let me see hands. Pastors in the house.
Wachungaji.
If you're a pastor in the house, stand up.
Kama wewe ni mchungaji, inuka.
7. Yeah. Those from where? Any pastor, stand up.
Mchungaji yeyote simama.
Now let me say this to us.
Niseme hii kwenu.
Woe betides you if you make your pastor feel less important.
Itakuwa ni vigumu unapomfanya mchungaji wako aonekane si mtu wa dhamana.
Listen, I say this to the glory of God.
Nisikize. Nasema hii kwa utukufu wa Mungu.
Up to today, when I go back to our mother church in Ghana,
Mpaka leo ninapoenda katika kanisa letu pale Ghana,
everybody is excited to see me.
kila mtu anafurahia kuniona.
And I say this in confidence.
Nasema hii na ujasiri.
I never said any negative things to that pastor.
Sikusema jambo lolote la kinyume kwa ule mtumishi wa Mungu.
I never gossip about him.
Sikumsengenya.
The treatment I went through, something will cry.
Mambo niliyoyapitia haikuwa rahisi.
And I want every pastor here to understand that we need to bear one another's burden.
Nataka kila mchungaji hapa aelewe, tunastahili kubebea mzigo mmoja kwa mwingine.
Sometimes, pastors, the mistakes we make
Saa zingine wachungaji, makosa tunayofanya
is what creates problems in the church.
ndiyo yanaleta matatizo kanisani.
There are times all your sons and daughters will not be good as you expect.
Kuna wakati mwingine wana wako wote hawatakuwa wazuri vile unatarajia.
Don't let the others know.
Usifanye wengine wakajua,
Ah, Mom is only about this one, Mom is only. You are bringing their spirits down.
unavunja roho zao.
And listen to me, church members as well.
Sikize washirika pia.
If a father wants to give an example
Wakati baba anataka kupeana mfano,
he must not go outside, he must find an example in the house.
hawezi kutoka nje, lazima apate mfano ndani ya kanisa.
And so if you don't prove yourself to become that example,
Kama hutajitahidi kufanyika mfano, na sasa utalipia gharama.
then be ready to pay the price. Hallelujah.
Haleluya.
But this has to be balanced.
Na hii lazima isawazishwe, lazima kuwe na kusawazishwa.
It has to be balanced. Pastors, one of the things we need to know and to understand,
Wachungaji, vitu baadhi tunastahili kujua na kuelewa.
ministers are not the same.
Wahuduma hawatoshani.
Ministry is not a game.
Huduma si mchezo.
Now, you need to be able to identify
Unastahili kuwa na uwezo wa kutambua
who your Davids are, who your Jonathans are.
ni watu gani Daudi na Yonathani wako.
Who is your Jonathan?
Ni nani ndiyo Jonathani wako?
And you cannot treat your Jonathan like a David.
Huwezi kumchukulia Jonathani wako kama Daudi.
Now listen, she knows me very well.
Ananijua vizuri.
I choose my friends.
Mimi huchagua marafiki zangu.
If I want to talk to you, I will talk three or three, three, you can't cross.
Siwezi kama siongei na wewe, nitaongea na mtu mwingine.
Listen, I cannot treat you like this one.
Sikize.
No.
Siwezi kuhusiana na wewe sawa na huyu mwingine.
You may like something that he doesn't like.
Wewe unaweza penda jambo huyu hapendi.
Pastors, please, as you come here, know how you relate and how you connect with any other person here.
Wachungaji, vile mnakuja hapa, jua vile unahusiana na kuunganika na mtu mwingine yeyote hapa.
Amen.
Amen.
The fact that you fit into something does not mean you belong there.
Kwamba wakati unahusika katika ibada haimaanishi kwamba wewe ni sehemu ya pale.
Hello? Hello? So the ministry
Na sasa huduma,
God gave us pastors here.
Mungu alitupatia wachungaji hapa.
God wants you to minister,
Mungu anataka mhudumu,
but minister with wisdom.
lakini hudumu na hekima.
Guard your heart against favoritism.
Linda moyo wako kutokana na ubaguzi.
Pastors get carried away
Wachungaji saa zingine hubebwa
and choose favorites.
na wanachagua kwa makinifu.
Be very careful. Whenever I want to do something for you,
Wakati wote nataka kutenda jambo kwa sababu yako.
whenever I'm saying something about you in public,
Wakati ninasema kitu hadharani kwako,
I make sure that it is understood, not misunderstood.
ninahakikisha imeeleweka, bali haijakosa kueleweka.
If you don't understand, I need to make you understand.
Kama hutaelewa, naomba uwe kaweze kueleza uelewe
Why is Mama always giving this one a chance and not this one? It has to be known. Not that you answer it, but we need to communicate so that the members do not assume, because assumption is the mother of all mistakes.
kwamba wakati napeana nafasi kwa mwingine na sio huyu, lazima iwasilishwe, watu wote waelewe, kwa sababu saa zingine kuelewa kwa washirika kunaweza leta matatizo.
Just imagine me and Apostle Celestine, we are laughing and we're going out of the church. We are laughing.
Sisi na Mtume Salesi tunacheka na kuondoka kanisani,
Then we get to the door, we're still laughing, we find somebody falling into the water there.
na tunafika pale tunaendelea kucheka, tunapata mtu anaanguka kwenye maji na bado tunacheka.
And we are still laughing. What will the person conclude on?
Mtu ule atasemaje?
We are laughing at him, but we are not. Let us be very clear. Define our mode of operations to the church members and leadership. And one other thing is that
Na jambo lingine ni kwamba
always have in mind
siku zote kuwa na wazo
that there are some people you have to release.
kwamba kuna watu lazima uwaachilie.
I said to my wife that there's one of my pastors that I'm going to release.
Nilisema na mke wangu, kuna mmoja wa wachungaji wangu nitaenda kumwachilia,
We started the branch for you, grow and then grow there.
nimfungulie tawi akaende kukua pale.
Amen?
Amina.
Don't always keep people to yourself. You bear.
Usijizuilie watu kwako siku zote.
So when I pray and pray and pray,
Wakati niliomba na kuomba na kuomba,
I saw that the call, the grace of God upon my life
nikaona neema ya Mungu juu ya maisha yangu, si kwa sababu ya hiyo nyumba.
was not for the house. And I needed to understand that Baptist is bigger than me.
Na nikaelewa kwamba kanisa la Baptist ni kubwa kuniliko,
So I went to see some elders.
na nikaenda kuona wazee ama viongozi.
And please listen to this very well.
Nasikiza hii tafadhali,
Especially the young pastors and associate pastors.
sana sana wachungaji wadogo na wasaidizi.
Don't go and lie about your feelings and your experience.
Usiende kudanganya kuhusu hisia zako,
Because God will judge your conscience.
Mungu atahukumu hisia zako.
Because you want to leave this woman of God.
Nataka sababu nataka kuondoka kwa huyu mtumishi wa Mungu,
Then you go and see another elder and tell stories which are not true.
na unaenda kuona kiongozi mwingine kuambiana habari isiyo ya kweli.
You'll be released, all right.
Utaachiliwa kweli, lakini jua kwamba ni mbegu umepanda.
But know that you've sown a seed. I spoke to other elders.
Nilinena na wazee wengine kwa sababu nifanyie hesabu, nijaribu na mkaniweke haki.
Please assess me, test me, and justify me. The more I do this, the more the church enjoys.
Vile ninaendelea kufanya hivi, vile kanisa inafurahia, lakini mwenye maono hafurahii.
But the vision bearer does not enjoy it. So I decided to step back.
Nimeamua kurudi nyuma,
So I served in the church for about 2 years, cleaning the church.
nikatumika kanisani miaka 2 kusafisha kanisa.
And then I wrote to the church
Nikaenda kwa kanisa
that I want to go to a new place.
na nikawaambia nataka kutoka niende mahali pageni.
And then when I got out of the area,
Wakati nilitoka katika hii eneo
I was a bit broken, so I stopped going to church for almost about 8 months.
nilikuwa nimevunjika, nikakoma kwenda kanisani kama miezi 8.
And that was one of the biggest mistakes I made.
Na hiyo ndio baadhi ya makosa kubwa nilitenda.
But thanks be to God that I went to visit a church.
Lakini shukrani ziko kwa Mungu. Nilienda kutembelea kanisa.
When I was going to visit the church, I wore a shorts, a t-shirt, and a slippers.
Wakati nilikuwa naenda kutembelea kanisa, nilikuwa nimevalia nguo fupi na patipati,
Thinking of course, you don't know this one is a pastor.
na hakuna mtu angejua mimi ni mchungaji.
Amen.
Amen.
I was sitting down there, and then the pastor was preaching.
Na nilikuwa nimeketi, mchungaji anahubiri.
And was preaching, he said, you.
Na akasema wewe.
And I was looking for you.
Na nilikuwa nakutafuta.
He said, I'm talking to you.
Naongea na wewe, naangalia nyuma.
He came to me, hold me, he said, stand up.
Akakuja. Kuja akanishika mkono akasema simama.
And he said, God wants me to prepare you.
Mungu anataka kukuandaa.
I said, this God, he doesn't get tired.
Mungu huyu hachoki.
He doesn't get tired.
Mungu huyu hachoki.
And the funny thing is that, oh, you can sit down, please.
Na wakati kitu cha ajabu ni
The funny thing is that I wanted a big church with a lot of people
kwamba nilitaka kanisa kubwa na watu wengi.
where I could go and sit.
Mahali ningeenda kuketi.
When I saw a beautiful big church, when I was entering, the Lord says no.
Nilipoona kanisa nzuri kubwa nilitaka kuingia, Mungu akasema hapana.
I saw another church, I wanted to enter, the Lord said no.
Nikaona kanisa lingine nikataka kuingia, Bwana akasema la.
Making decisions in ministry has to be based on conviction,
Kufanya maamuzi katika huduma lazima itegemewe na kuchochewa, si kwa sababu ya mambo umeyapitia.
not on frustrations. Amen.
Amina.
Then the Lord showed me that small church I got and the pastor called me.
Na Mungu akanionyesha kanisa ndogo, nikaenda pale, mchungaji akaweza kunitambua.
What was a sign that God wanted me there?
Ni ishara ni nini kwamba Mungu alinihitaji pale?
I stayed in the church for 3 weeks.
Niliishi kanisani majuma matatu.
The fourth week, I was leading intercession already.
Juma la 4 nilikuwa naongoza maombi tayari.
When I led intercession,
Wakati niliongoza maombi, Mungu akanipatia neno nikaachilia.
the Lord gave a word and released it. The man of God came to me.
Mtumishi wa Mungu akaja kwangu akasema, mfalme, utaenda na mimi.
He calls me king. He said, King, you walk with me. When I'm going to pray for the leaders,
Wakati naenda kuombea viongozi, nakuja na mimi.
you come with me. And whenever God shows you something,
Na wakati Mungu anakuonyesha kitu, unaishiriki.
share it. Hallelujah.
Haleluya.
It is very important to find yourself in the right environment.
Ni ya muhimu kujipata katika mazingira mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Finding yourself in the right environment
Kujipata katika mazingira mazuri
is the best thing that one can ever do.
ni jambo la muhimu mmoja anaweza kutenda.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And so those of you that are also looking at submitting and committing to ministries,
Watu wengine ambao mnatazamia kujijukumisha katika huduma zingine, lazima uweze kuzingatia hiyo kimaombi,
you should prayerfully consider that. Romans says, I can testify that their zeal is not based on knowledge.
kwamba Warumi anasema kwamba ninaweza kushuhudia kwamba msukumo wao hautegemei mawazo.
It can be time, but not your turn.
Inaweza kuwa ni wakati, lakini si nafasi yako.
And those that are already in ministry,
Na wale ambao tayari wako katika huduma, kumbuka hii
remember this. Ministry is not for free.
huduma si kwa sababu ya kujulikana.
So you need to understand that all must be to the glory of God.
Lazima uelewe kwamba yote ni kwa utukufu wa Mungu.
And this forms one of the pillars that brought about the birthing of the Reformation.
Na hii ndio inafanya nguzo ambayo ilileta mabadiliko.
Hallelujah.
Haleluya.
That Azusa revival that took place
Uvuvio wa Azusa uliochukua nafasi
was based on these five pillars.
ilitegemewa nguzo hizi tano.
When you allow fame to eat into you,
Wakati unaruhusu sifa zikakutawale,
every day they are seeing me on the pulpit, they are not seeing me. Every day, when am I going to be there? What are you coming to do?
ni kila siku unatamani madhabahu, ni nini unakuja kutenda?
Hello? The pulpit is not a sports center that everybody must come and play and go.
Kwamba madhabahu si mahali popote pa mawanja wa michezo, kila mtu anakuja kucheza na kwenda.
Somebody say, I hear you.
Mtu aseme nakusikia, ninakusikiza.
Say, I hear you. Ministry does not avoid shame.
Huduma haiepuki aibu.
There are times all will seem not to be going well.
Kuna wakati yote itapatikana kwamba hayaendi vizuri,
There are times the more you pray,
lakini kuna wakati mwingine unapodumu katika maombi,
the more difficult and tough, rough before.
vile inaendelea kuwa ngumu na mbaya.
There are times that people look at you and say, who is your God? Where is your God?
Kuna wakati utatazamwa na watu wakuulize, nani ndiye Mungu wako na yuko wapi?
And that's where most associate pastors want to leave you.
Hapo ndipo baadhi ya wachungaji wasaidizi hutamani kuondoka.
Most associate pastors will leave you if things are not going well.
Wakati mambo hayaendi vizuri, wachungaji wasaidizi huondoka.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are an associate pastor and the ministry you are serving in is not doing well,
Wakati wewe ni mchungaji msaidizi na huduma yako unatumika haiendi vizuri,
that is the time you need to stand up.
huyu ndio wakati unastahili kusimama.
Wave your hands, hello.
Inua mikono, sema hai.
Tell your neighbor, don't give up, go up.
Pia jirani, usikate tamaa, endelea.
Hallelujah.
Haleluya.
And so let us be mindful of the illustration I gave us.
Tukaweze kuzingatia mfano niliyopeana.
Okay, Mr. Jimmy, please.
Nisikize, nisikize.
Jimmy. So, don't forget this illustration.
Usisahau huu mfano.
These people are following me.
Hawa watu wananifuata.
And it's not moving fast. Let's go. Slowly.
Hanifuati kwa haraka.
Slowly.
Wananifuata polepole.
We're supposed to be going at the same pace.
Tunastahili kwenda katika mwendo mmoja,
I said every ministry has got her own pace.
kwamba kila huduma ina hatua zake.
We have got the apostolic, the prophetic church, evangelistic.
Kuna makanisa ya kitume, ya kiinjilisti.
There are some churches that believes only in the letter and some believe in the letter and the spirit.
Kuna wengine wanaishi katika barua na katika roho.
This man is able, but you can call him a disabled
Huyu anaweza itwa kwa lile jina, kwa sababu
because he's not performing well. And so the first thing that we have to do for this man,
kitu cha kwanza tunastahili kutenda kwa sababu ya huyu,
we must make him feel
lazima tumfanye ahisi wa muhimu, anahitajika,
important, needed, but at the moment not capable.
na wakati ule hana uwezo,
He needs help. So when you're bypassing him, because if you follow him, it's going to delay the church.
anahitaji msaada. Tunampita kwa sababu tunapomfuata kanisa halitaenda vizuri.
You miss the man this time because he's going to be angry at you.
Kwamba unapompita anaweza kukasirika na wewe, ataenda kukasirika na wewe.
This man is going to be angry at you because you made him feel what he cannot express.
Ulifanya akahisi kwamba hayuko katika nafasi yake.
You bypass him and say, oh, I was in this church before you came.
Ulimpita na akashangaa, nilikuwa hapa kabla yako na sasa tayari uko mbele na mtumishi wa Mungu.
But all of a sudden you are in front of the man of God. So you must bring consolation.
Lazima uweze kuleta faraja ako kanisani uza na akaweze kufarijika.
He's slowing the church. The moment you have expressed love,
Wakati unadhihirisha upendo, atakutakia mema, atakutakia mema.
he will wish you well. He will wish you well. Hallelujah.
Haleluya.
When God is lifting you up in ministry,
Wakati Mungu anakuinua katika huduma, usiwe na kiburi, kwamba huduma si mchezo,
don't let pride. I said ministry is not a game. And also I said ministry is not for the lame.
huduma si kwa sababu ya wadhaifu.
Bible says study to show yourself approved.
Jitahidi ukaweze kujionyesha umehitimu.
You have been in the choir, you know only 10 songs for the past 20 years. Only 10 songs.
Uko katika uimbaji, unajua nyimbo 10, miaka imepita 20.
Listen, you must learn all kinds of songs.
Sikiza, lazima ujifundishe nyimbo za aina zote.
That is if you want different ministers to come here.
Kama unatamani wahuduma tofauti waje hapa.
What if they start singing French songs from this pulpit now?
Je, wakianza kuimba nyimbo za Kifrenchi kwa sababu ya wadhaifu?
Having a gift does not guarantee your success in ministry.
Kuwa na kipawa haikupatii uwezo wa kuwa katika huduma.
Moving so fast does not mean that you're going to arrive.
Kwenda haraka haimaanishi utawasili.
That's why I say if you rush, you crash.
Ndio maana nasema unapoinuka unavunjika.
There are people that have gone ahead.
Kuna watu wametangulia,
Let us learn from them.
tuweze kuwafuata.
See somebody quick, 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 and then all of a sudden there's a crash. Then you learn from that.
Unapoona mtu anaenda kwa haraka, kuna matatizo, unajifundisha kutoka kwa hiyo.
Always understand that ministers are not the same.
Elewa siku zote wahuduma hawatoshani.
That's why you want to become like every minister.
Ndio maana haitakani ufanyike kama kila mhuduma.
The four of us here, let's face the side.
Sisi wote wanne tukaweze kutazama upande ule mwingine.
Choose the way you're going to walk. Don't walk like me.
Chagua vile unataka kutembea, usitembee kama vile mimi natembea.
Choose the way you want to walk. Don't walk like me.
Chagua mtindo, mwenendo wako wa kutembea, na tukaweze kwenda.
Are you ready? Go. Now, somebody will choose to walk like this one. You walk like this one small, then you get to walk, be walking. I walk like this one small, then walk.
Tembea.
Go.
Kila mtu alikuwa na mtindo wake.
And I walk like this once more. Come on, somebody pass.
Mtu anifuate pia.
Jimmy has got long legs, so he's quick. I'm following Jimmy's walk. Yeah.
Kuna mtu ambaye anafuata na kuiga mtindo wa kila mmoja.
Keep walking. Don't stop. Keep walking.
Endelea kutembea. Unaona mwingine na mtindo tofauti, unafuata, unaiga.
Jimmy, keep walking. Don't stop.
Endelea kutembea.
Walk around.
Unamwona mwingine na mtindo tofauti, unakimbia kuiga. Tena unafuata mwingine.
This is the behavior of Christian leaders today.
Hii ndiyo tabia ya Wakristo leo.
You want to walk like me. You want to walk like this.
Nataka kutembea.
You want to walk like this.
Nataka kutembea kama ambia jirani, mwambie hey,
Look at your neighbor and say, hey, hey. Ministers are not the same.
wahuduma hawatoshani.
I will admire Jimmy's walk.
Ningetamani mtembeo wake.
He's tall and he walks with his feet.
Yeye ni mrefu na anatembea na miguu yake.
Well, I admire it. If there's a lesson I have to learn,
Kama kuna somo nastahili kujifundisha,
I don't have to learn Jimmy's walking and condemn this man walking.
si lazima. Sistahili kujifundisha mtembeo huyu na nikemee mtembeo wa mtu mwingine.
Hello.
Haya.
That's why I will love all of you.
Ndio maana naweza wapenda nyinyi wote,
But among all of you,
lakini kwa nyinyi wote
I choose who is my friend.
nachagua ni nani atakuwa rafiki wangu.
Because I cannot please everybody here.
Siwezi kupendeza kila mtu hapa.
So in ministry,
Katika huduma
I need to equip myself.
nahitaji kujijaza.
I will only bring it into my inner circle.
Nitaileta tu katika uongozi wangu.
If only you are answering a question,
Kama unajibu jibu, unakutana na hitaji,
you are meeting a need. Or I see I am a need to you.
ama ninaona ninahitaji.
That is the only reason why you can enter into my life.
Hiyo ndio sababu peke yake utaingia katika maisha yangu.
And if there's somebody that I want to be like,
Kama kuna mtu natamani kuwa Yesu Kristo ainuliwe ndani ya mwili wa Kristo.
Jesus Christ, glorified in the body of Christ. Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Let's clap for them as they take their seat in Jesus' name.
Tuwapigie makofi wanaporudi mahali pao pa kuketi.
Thank you.
Haleluya.
Thank you.
Asante, asante.
Hallelujah.
Haleluya.
So I've tried to answer many questions within questions.
Nimejaribu kujibu maswali mengi ndani ya maswali mengi.
Hello?
Hai.
Hello?
Hai.
Make sure that
Hakikisha kwamba
you are committed to what you believe.
unajukumika kwa kile ambacho unaamini.
Please,
Tafadhali
don't come and tell us that God has called you, and the next day
usikuje kutuambia kwamba Mungu amekuita na siku ya pili
calling you to say, are you coming to church?
tunakuuliza kwamba unakuja kanisani, useme hapana.
Be committed.
Wewe mwenyewe jitolee.
And what was burning inside me,
Kile kilichokuwa kinanichoma ndani mwangu
today, if you go to the Baptist congregation now,
leo, ukienda katika kikundi kanisa la Baptist,
we prophesy,
tunatabiri, tunawekea watu mikono
we lay hands, and we do a lot of prophetic actions.
na tunafanya matendo mengi ya kinabii.
So somebody sitting here,
Mtu bado yuko hapa, Kuwa sababu kwamba
be the reason why another pastor will survive.
mchungaji mwingine anaweza kuinuka.
Don't be the reason why somebody will not come to church.
Isiwe sababu kwamba mtu atakosa kuja kanisani.
Hello?
Hai.
Sometimes we are able to make other people feel less important.
Kuna wakati tunafanya watu wengine wanaonekana si wa muhimu
In the choir especially.
katika uimbaji sana sana,
She thinks she's the one who can sing.
kwamba yeye anadhania peke yake anaweza kuimba
Then the one that can sing is not there.
na yule ambaye anaweza kuimba hayuko.
Today we will see who will sing.
Leo tutaona ni nani ataimba.
All to the glory of God.
Yote ni kwa utukufu wa Mungu.
I'm saying this to you and every leader here.
Ninasema hii kwako na kila kiongozi hapa.
It may be your time, but after some time, it will be my turn.
Inaweza kuwa wakati wako, lakini baada ya muda pia itakuwa nafasi yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus said in Matthew 16,
Yesu alisema katika Mathayo 16, mimi nitajenga kanisa yangu na malango za kuzimu haitatawala.
I will build my church, and the gate of hell shall not prevail. All that we do
Yeyote ambaye tunatenda, tunataka ikasongeshe ufalme, vile inategemea nguzo hizi tano.
in wanting to advance the kingdom must be based on these five pillars. Number one, sola scriptura.
Nguzo ya kwanza, maandiko.
Sola scriptura.
Maandiko.
Sola scriptura.
Maandiko.
Scripture alone.
Maandiko peke yake
It must be based on scriptures.
lazima iwekwe msingi kwa maandiko.
God is not the author of confusion.
Mungu si mwanzilishi wa kuchanganyikiwa.
Whatever you want to do, if God confirms and affirms it through his word.
Chochote unataka kutenda, kama Mungu anaiunga mkono na kuthibitisha kupitia kwa neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
The Reformation was based on five pillars. Sola scriptura, that's scripture alone.
Mabadiliko yanategemea nguzo tano, na nguzo ya kwanza ni maandiko peke yake.
Number two, Solus Christus.
Ya pili, Ukristo,
Solus Christus. Christ alone.
Yesu peke yake.
The decisions of your assignment, your movement, your desires must be based on Christ alone. Is Christ glorified?
Maamuzi yako, matamanio yako lazima ilengwe katika Kristo na Kristo ainuliwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Bible is about Christ and his role as God and Savior.
Biblia inahusiana na Kristo na kusudi lake kama Mwokozi na Mkombozi.
God has given us ultimate revelation of himself by sending his son Jesus.
Mungu alitupatia nafasi nzuri kwa sababu ya kumtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo.
Colossians chapter 1 verse 15.
Wakolosai 1:15.
Solus Christus, Christ alone.
Kristo, Yesu peke yake.
It must not be based on ambition or a desire, but it must be based on Christ.
Haistahili kutegemea tamanio ama makusudi, lakini msingi uwe ni Kristo.
Number three, sola gratia.
Ya tatu,
Sola gratia. The gratia is Gratia or gratia.
neema.
Sola gratia or sola gratia. Grace alone.
Neema peke yake.
As for the humanity, we have no claim upon God.
Hatuna chochote cha kudai kutoka kwa Mungu.
God owns us.
Mungu yeye tunamdai.
You must understand that.
Lazima tuelewe hiyo.
You need to understand that whatever you want to do,
Nataka uelewe kwamba chochote unataka kutenda si kwa nguvu zako,
it is not by your strength, but it's by the grace of God.
lakini neema ya Mwenyezi Mungu.
So ask yourself, is grace available to enable you to do what you want to do?
Jiulize sasa, je, neema inatosha kuniwezesha kutekeleza kile natamani?
Hallelujah.
Haleluya.
Grace will not bring you to disgrace.
Kwamba neema haitakuleta katika aibu,
Grace will always bring you to a place of realignment and fulfillment.
na neema itakufikisha katika maeneo ya kuweka sawa na utimilifu.
The Holy Spirit flows where there is grace to bring conviction to a vision.
Neema ya Mungu hutiririka mahali kuna neema kuleta ushawishi na utimilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana.
Sola gratia, grace alone.
Neema peke yake.
If you are a leader, be filled with grace.
Kama wewe ni kiongozi, jazwa neema,
Some of the products of grace is mercy.
kwamba baadhi ya matunda ya neema ni rehema.
Be merciful. Be merciful.
Kuwa mtu wa rehema.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Number 4, sola fide.
Ya nne,
Sola fide. Sola, S-O-L-A, fide, F-I-D-E. Sola fide means faith alone.
imani peke yake.
Sola fide.
Faith alone.
Imani peke yake.
Justification is by grace alone, through faith, because of Christ alone.
Kuwekwa haki ni kwa neema peke yake, kupitia imani, kwa sababu ya Kristo peke yake.
Justification flows from God's grace,
Kuwekwa haki kunatiririka kutoka kwa neema ya Mungu.
and it comes to individual not by anything he or she has done,
Inakuja kwa mtu si kwa sababu ya matendo ambayo ametenda, lakini kwa neema peke yake.
but by faith alone. So your faith in God
Imani yako kwa Mungu inaleta kufanywa haki.
enables justification. Justification is the act of God
Kuwekwa haki ni tendo la Mungu
by which he declares sinners to be righteous.
ambayo anatangaza watenda dhambi kuwa wenye haki,
At which God declares a sinner righteous
ambayo Mungu anatangaza mtenda dhambi kuwa mwenye haki kwa sababu ya Kristo peke yake.
because of Christ alone. So as a leader, as a church member, please be mindful about how you deal with the people, how you treat them, in the decisions you make. Understand that God considered you so much, and so be merciful when you are dealing with people.
Ukiwa kiongozi, ukiwa Mkristo, lazima uzingatie vile Mungu aliweza kukuchukulia na akakukomboa. Lazima uonyeshe rehema kwa watu wote.
Hallelujah.
Haleluya.
We are saved solely through faith in Jesus Christ
Tumeokolewa kwa sababu ya imani kupitia kwa Yesu Kristo, kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu.
because of God's grace. Grace merit alone. Tell your neighbor it is by grace.
Neema peke yake. Pia jirani ni kupitia kwa neema.
It is by grace.
Ni neema.
Hallelujah. The last one is Soli Deo Gloria.
Haleluya. Ya mwisho ni utukufu wa Mungu.
Soli Deo Gloria.
Kupitia kwa utukufu.
Soli is S-O-L-I. Deo. D-E-O. Gloria. G-L-O-R-I-A. Gloria.
Utukufu.
Soli Deo Gloria simply means to God alone be the glory.
Kwa Mungu peke yake kuwe utukufu.
To God alone be the glory.
Peke yake iwe utukufu.
God's glory is the eternal motivation for salvation.
Utukufu wa Mungu ni kichochezi cha milele kwa sababu ya wokovu.
God is not a means to an end,
Inamaanisha utukufu ni sio na mwisho.
but He is the means and the ends. I love your word. Hallelujah.
Haleluya.
So Soli Deo or Soli Deo Gloria is what Paul expresses in Romans chapter 11 verse 36.
Ambayo inaelekezwa katika Warumi 11:36.
Listen to me very carefully.
Sikize kwa makini.
Whatever decision I make, so long as it will glorify God,
Uamuzi ninaotenda bora itamtukuza Mwenyezi Mungu.
I will not allow a man to stand on my way.
Sitaruhusu mtu anizuie.
Hallelujah.
Haleluya.
There are times you'll be doing the right thing, but you are looking at your surrounding.
Kuna wakati unaweza kusudia jambo njema, lakini unaangalia maeneo yako.
Paul said in Romans 11:36,
Paulo anasema katika Warumi 11:36 kwamba kwangu na kupitia kwake na kwake mambo yote, kwake ikaweze kutukuzwa milele na milele na milele.
for from him and through him and to him all things, to him be glory forever and forever and forever. Can the church say amen?
Kanisa liseme amina.
You are called as a leader.
Umeitwa kiongozi, ruhusu Mungu akuandae.
Allow God to mold you. Know that the principles and the policies are very important.
Jua kwamba kanuni na maagizo ni ya muhimu.
Grow in the giftings of God based on what edifies you according to scriptures.
Kuwa katika vipawa vya Mungu kulingana na ile ambayo inakulea kulingana na maandiko.
Operate in the giftings based on the church policies.
Kudumu katika vipawa kutegemea maagizo na masharti ya kanisa.
Your growing in the giftings must not be based on policies,
Kwamba kukua kwako katika vipawa haitegemei masharti.
but the operational of the gift must be based on the church policies.
Kutumika kwa vipawa lazima itegemee masharti ya kanisa.
There are some churches that don't believe in prayer.
Kuna makanisa hayaamini katika maombi.
Some church don't believe in fasting and prayer.
Mengine hayaamini kwa kufunga na kuomba.
Some church don't believe in seed sowing.
Mengine hayaamini kwa kupanda mbegu.
But according to you identifying your calling,
Lakini wewe unapotambua mwito wako,
whatever you are convinced of by the Spirit,
chochote umeshawishika na Roho, unakuwa ndani ya hiyo.
you grow within that. But whenever you are operating in the gift,
Lakini wakati unatumika katika kipawa, uelewe kwamba kuna kanuni.
you must understand there are principles. Hallelujah.
Haleluya.
You do what is done in Rome,
Unafanya kile kinafanyika katika Warumi, Na unapoenda mahali pengine unafanya kile kinafaa mahali pale.
and when you Go to the other place, you know what to do. I cannot go to Roman Catholic and start jumping around and start, oh, what I'm doing here.
Huwezi enda katika kanisa ya Roman na uruke vile tunafanya hapa.
And so you judge by yourself,
Unajiamua mwenyewe hisia zako pale Mungu amekuita.
your senses, where God has called you. And man of God, you can enter into a place to start a ministry.
Mtumishi wa Mungu, unaenda katika
You can enter into a place to start ministry.
maeneo, unaanza huduma
And later you find out that no, you went to the wrong place.
na unagundua ulienda mahali pasipofaa.
It's not a shame.
Si aibu.
Pack your things and go and start somewhere else.
Chukua virako zako na ukaweze kuondoka.
Can I get amen to that?
Je, nipate amina pale?
I was listening to this man, Apostle Suleiman. He said he closed his church more than 7 times.
Nilisikiza mtumishi wa Mungu akasema alifunga kanisa karibu mara 7.
Some of you pastors, you already know that where you planted a church is the wrong place.
Tayari nyinyi wachungaji unajua mahali umepanda si mahali panafaa.
But because of what people say,
Lakini kwa sababu ya kile unaona, sikize kwa makini.
listen to me very carefully. I respect your opinions.
Ninakubali na kuheshimu mawazo yenu.
I respect you as a person. It comes to my decisions when it comes to the things of God.
Ninakuheshimu kama mtu. Inapokuja kwa maamuzi kwa mambo ya Mungu, si kuhusu vile mtu anasema,
It's not about what a man says. It's about what the God Almighty, the one that has called me, is saying.
lakini Mungu mwenye nguvu ambaye aliyeniita anasema,
For you to be able to birth a movement,
ili uzalishe mvuto unahitaji kuchochewa na ambayo inaleta ufunuo.
you need a conviction based on revelation. Give the Lord a clap and a praise.
Pigia Bwana makofi ya sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Celebrate the Lord.
Shukuru Bwana kwa makofi.
Pigia Bwana makofi mazuri.
Haleluya.
Wow.
Aha.
Tunaoshwa.
Aha.
Nani ameoshwa kama mimi? Hallelujah.
Amen.
It is not a shame.